Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Sasa hapa turudi nyuma, hapa. Hapa turudi nyuma. Hapo turudi nyuma na huku basi tunaleki tuzibe njia hii. Huku. Sasa nafasi sasa ni wakati wa wasanii kuaga. Wasanii sasa na sisi tunaunganisha hapo. Wa Mwanza tuunganishe hapo, Simiyu, Geita, Musoma, wasanii wote ambao tumehudhuria hapa. Tuunganishe kwenye msafara wa wasanii wenzetu. Hakikisha ambao upo kwenye msafara ni msanii kupunguza jamu. Wanaokwenda kuaga sasa hivi ni wasanii kutoka Dar, Mwanza, Geita, Musoma, Mara, Bukoba. Sasa hivi wanakwenda kuaga ni wasanii.
Sogeni hapo nyuma apite. Rudi huko watu wanapita huko. Sogeni hapo basi watu wapite nyie.
Tunaenda kwa leli, ukishapokea nyuma unawahi mbele, ukishapokea nyuma unawahi mbele. Ukishapokea kwa nyuma unawahi kwa mbele huko. Tunasogea, tunasogea. Vijana ambao bado tunazidi kuja, tusogee huko tupokee mwili wa mpendo wetu. Tusogee, tusogee twende nao.
Mtazamaji, kama unavyotizama hapa ni nyumba ya milele katika makaburi ya Nyasaka jijini Mwanza, ambapo marehemu Sobogani Masatu au maarufu Erick Kisauti atakwenda kuzikwa mahali hapa. Kama unavyotizama, hawa ni wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza ambao wamekusanyika, lengo hasa ni kusindikiza katika ziara yake au safari yake ya mwisho marehemu Sobogani Masatu. Mtazamaji, umati huu unaashiria kwamba Erick Kisauti alikuwa ni kipenzi cha wanamwanza ambaye kia aliweza kuwabeba wanakanda ya Ziwa hasa katika engo ya uchekeshaji. Tunatizama wasanii mbalimbali wa tasnia ya maigizo, lakini sambamba na vichekesho wako hapa, lengo likiwa ni moja tu, hasa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho kutoka katika nyumba ya milele katika makaburi. Asante mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na mmoja ya watu ambao wako katika tasnia ya burudani, lakini pia wasanii katika mkoa wa Mwanza na jiji hili ambapo marehemu Erick Kisauti au Sobogani Masatu alikuwa ni mkazi wa hapa, lakini pia ulipokuwa ukiitwa msanii katika jiji la Mwanza bila kupita katika mikono ya maproducer wakubwa kama hawa, ilikuwa wewe si msanii hasa. Lakini producer Priscilla, tuzungumze hasa maisha kidogo ya marehemu Erick Kisauti kwenu ninyi kama tasnia ya burudani mnaisemaje?
Yeah. Bwana, shukrani sana. Unajua Erick mimi namfahamu kwa mara ya kwanza kupitia Julitax. Julitax alikuja nayo pale ofisini kwangu kuedit kazi yao ya movie. Kwa ni comedy nadhani. Umeona? Kwa hiyo kuanzia hapo nikamfahamu Erick, tumefanya kazi kama nne za Julitax tukiwa na Erick. Kwa maana Erick ni katika sanaa namfahamu vizuri kupitia Julitax, na hapa Mwanza nilikuwa namfahamu vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu na ndio maana mpaka sasa nimejoin hapa.
Leo Erick alikuwa ni mzaliwa wa Mwanza, lakini makazi na sanaa yake alifanyia Dar es Salaam na amerudi katika nyumba yake ya milele.
Ukiwa kama msanii mkongwe katika tasnia hii, neno lako hasa kwa wasanii walio Mwanza ambao wanafanya kazi Dar es Salaam kwa tukio la msiba wa ndugu yetu Erick.
Bwana, naweza kusema kitu kimoja kwamba wajitahidi kwanza, wasio wanasahau nyumbani, unajua eh? Ukipata kidogo wekeza nyumbani, umeona eh? Na upende kukaa na jamii yako ya nyumbani vizuri. Mara moja moja basi fanya kama likizo eh? Ukijisahau muda mrefu nakaa kule peke yake unakuwa unakosea. Umeona Erick tulikuwa naye majuzi kati kama miezi mitatu iliyopita. Umeona eh? Akawa nadhani anaondoka mwezi wa 5 kitu kama hicho. Mimi naona naye kama mwezi wa 5 wa 4. Kwa maana majuzi kati alikuwa hapa mpaka moto hapo namfika alikuwa ameshaondoka. Kwa maana hiyo ndio maana kuja kuzika nyumbani. Kama unajua mimi ni wa Mwanza au wa mkoani, si ndio eh? Unajua kabisa kwamba huko nyumbani ni hivi na hivi. Huwa unakuja nyumbani kusalimia na kujoin na watu wenzio wa nyumbani ili kusudi usipoteze asili yako. Sababu kule ulipo Dar es Salaam utakaa, utafanya sanaa yako, mwisho wa siku utarudi wapi? Utarudi nyumbani na utaletwa nyumbani. Kwa maana hiyo sasa tujifunze kwa hilo.
Mmoja ya watoto, tulieni basi, tunafanya kazi jamani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.